Najiuliza una uzuri wa namna gani na nashindwa pata jibu. Ukiwepo wewe ndo chanzo cha kunipoza nafsi yangu napopatwa majaribu. Na kuamini bila yamini wewe ndo dawa kunitibu. Naweza tamba nje kote ila kwako sithubutu, siwezi hata kujaribu.
Amwimbie sasa, amwimbie anampenda Malkia wa Nguvu.
Kote niliacha, ujinga staki, usije ukaniacha. Nyonga staki, kwani sitotaka. Ni kwako haki, bora kukupata. Oh mama we.
Amplifaya ya Clouds FM na Chid Benz pamoja na malkia wake wa nguvu Sabrina. Sabrina, Chidi mambo vipi?
Alhamdulillah, mambo vipi? Salama.
Chidi, jana tulikupigia simu mimi na producer wangu tukakwambia tunaomba
Yeah.
uje na mama, ukasema mama nampenda, ni sawa.
Sana.
Lakini kuna mwanamke ambaye haya mabadiliko mnayoona kwa Chidi yeye ndo ameyasababisha, anaitwa Sabrina, naomba nije naye huyo.
Sana.
Ehe, tueleze kwa nini Sabrina leo?
Kwa sababu unajua Malkia wa Nguvu yani kinamna yoyote ile ni lazima awe mama yako mzazi. Kwa namna yoyote ile. Yani hata kama ningekuwa sina mwanamke, maana yake kwamba Malkia wa Nguvu bado ni mama yangu mzazi. Lakini sasa kwa sababu tuna kipindi na tunafanya kipindi kwenye radio na TV kama hivi tunaongelea au mama zetu wazazi kama ni Malkia wa Nguvu. Nikauliza kwamba ina maana mwakani pia naye itabidi natakiwa kuja na Malkia wa Nguvu, ina maana sasa nikihitajika inabidi nije na mama tena. Umeona?
Ehe.
Lakini mama yeye huwa anatulea kuanzia nimezaliwa.
Mm.
Lakini tunayokutana nayo mtaani, tunakutana nayo mijini huku mihangaiko ni vitu vingine ambavyo mama sasa anakuwa yeye ni mama wa kukuzaa wewe. Lakini sasa dunia inakuja imekuzaa wewe kidunia, kinakufunza.
Inakufunza.
Kwa hiyo inatakiwa lazima uwe una mama ambaye yuko na wewe katika hiyo dunia. Umeelewa?
Eh, eh.
Na mimi nilikuwa hapo katikati, nilikuwa na vitu kweli vimechanganyikana changanyikana, hata kutulia kwangu ilikuwa ni kwa nadra sana.
Mm.
Lakini ikaja tu, nikapata mtu, unajua katika kipindi ambacho labda kinakuwa kigumu kwako, alafu unahisi kama kila mtu anakimbia, alafu unakuja anatokea mtu ambaye anakuonesha katika waliokimbia mimi sijakimbia, mimi nakusogelea. Na sio kusogelea, tunakukumbatia kabisa.
Eh.
Na sio kukumbatia, tunakupigania.
Eh.
Nahisi siwezi kuwa navijua sana vitu ambavyo wewe vitakufanya uridhike ama uwe sawa at least katika maisha kwa jumla.
Nini kimemfanya kutaja wewe malkia wake wa nguvu leo?
Haya, Chidi nilikutana naye mazingira ya nyumbani kwetu.
Aha.
Alikuwa yupo karibu na nyumbani na mimi nilikuwa niko nyumbani, kwa hiyo tukakutana huko, tukakubaliana huko, tukapendana huko, tukajuana huko, kila kitu kikawa huko.
Nyumbani.
Ndio.
Na huu ulikuwa ni muda gani?
Wa vipi?
Ulikuwa ni muda gani? Yani ilikuwa kwa Chidi kwenye tuseme kwa sisi watazamaji sasa wa Tanzania, ulikuwa ni muda gani?
Kufahamiana naye.
Ulikuwa ni muda ambao Watanzania wote wanasema Chidi madawa nini, au ulikuwa ni muda upi exactly, mwaka gani?
Kwa mtazamo wangu nilivyokutana naye mimi, picha nyingi zilizokuwa, kwa sababu nilikuwa nipo naye karibu na nyumbani nakwambia. Kwa hiyo mara nyingi nilikuwa namuona akiingia na kutoka, sio nyumbani kwetu ila mazingira ya karibu.
Eh. Eh.
Kwa hiyo akiingia akitoka, watu wanavyomwangalia, nayoyasikia, wanavyomuongelea, wanavyotathmini wao wanavyoona.
Mm. Mm.
Kwa hiyo vitu ambavyo sio vizuri kwa upande mwingine naweza nikasema ni vitu tu ambavyo vibaya vibaya, yani usikii kwamba kafanya hiki kafanya hiki, ni vitu tu vibaya.
Kwa ulimkuta ule muda ambao
Ni muda huo
Vibaya.
tayari.
huo ambao ndo alikuwa akizungumziwa vibaya, tunamsikia, tunamuona, ndo muda huo huo ambao kila mtu, na sidhani kama pangekuwa, yani sisemi kwamba kwa nini ni mimi, ila nafikiri wanawake jinsi tulivyo huwa tuna vitu ambavyo tunaviangalia, hususan mtazamo wa mtu.
Eh.
Mtazamo ukishakuwa ovyo, hakuna mwanamke anaweza kupokea. Kwa hiyo nilipokea hivyo kwa sababu kikubwa nilichoangalia, moyo wangu unanisukuma nini, unataka kitu gani. Sikutaka kuyajua ya watu tena wanaotaka kuyazungumza.
Mm.
Kwa hiyo mimi nilivyojaribu kuwa kwanza na ukaribu na Rashidi, kwanza nilifahamiana naye, nilivyofahamiana naye akawa rafiki yangu.
Mm.
Nikawa naendelea kumjua taratibu. Nikaanza kuona kwamba sioni kama yani yale ambayo ndo yanaongelewa, mimi sikuwa nayaona yale.
Uyaoni tena, yes.
Nilikuwa naona ni mtu ambaye kiakili yuko sawa. Japo wengine walikuwa wanazungumza kadata, mwingine anafanya hichi, mwingine yule yuko hivi, unajua mazungumzo yanakuwa mengi. Ila mimi nilivyojaribu kuwa naye karibu, kwa sababu na akili zangu timamu. Mtu mwenye akili si unamjua mwenye akili mwenzie.
Eh.
Chizi ndo kwa sababu na akili timamu. Kwa hiyo kama angekuwa chizi ninavyowasiliana naye ningejua huyu kichaa huyu.
Haiko sawa huyu. Lakini nilipokuwa nipo naye karibu nilimuona ni mtu ambaye yuko katika mstari mzuri kabisa, pengine hata kuliko hao wengine waliokuwepo.
Ambao wanamsema.
Kwa hiyo nikaona kumbe basi hana tatizo.
Jamii, una marafiki labda wa kike ama
Kwa kweli hapana, sina rafiki.
huna rafiki kwa au jamii inayokuzunguka usikii maneno ovyo?
Jamii ninayo, familia, ndugu, wazazi.
Je, ndugu zako, wazazi wako wako sawa wewe uko na Chidi baada?
Wazazi hawawezi kunipangia mimi kitu ambacho nakijua mimi. Yaani mimi ndo namjua Rashidi, mzuri ama mbaya. Umenielewa? Ndio maana nilikwambia hivi, nilishasikia mengine mengi. Si umenielewa eh? Kwa hiyo mimi nikajaribu kwanza kusogeleana naye, kuona je, ni hayo ni ya kweli. Nilivyogundua sio ya kweli, nikafanya maamuzi ya kuwa naye pamoja, kusapotiana.
Kuwa naye pamoja.
Ushanielewa eh?
Kwa familia imekuelewa sasa hivi
Sidhani kama ni yote naweza ikanielewa, kwa sababu nimeshakwambia ni mtu ambaye kila mtu anamtathmini yeye anavyojua. Kwa hiyo familia yangu inanielewa zaidi ninavyoendelea kuwasogezea karibu na kugundua kwamba kumbe huyu tofauti na sisi tunavyomsikia na kumuona, kwa sababu wanakuta kwamba wanapokutana naye yani yeye kawazidi wao wenye akili zaidi.
Kwamba yuko hivi. Na mmekuwa pamoja kwa muda gani sasa?
Sasa hivi ni hatuna muda mrefu, tunakimbiza kama miezi 4 hivi.
Kama miezi 4. Na ni kweli kama miezi 4 iliyopita ndo tumeanza kusikia hizo Chidi yuko sawa, Chidi yuko sawa.
Ya, miezi 4.
Chidi, swali ambalo si, kama hauko tayari kulizungumzia ni sawa, lakini inabidi nikuulize tu kama mwandishi kwa sababu najua ni concern ya watu wengi.
Yeah. Yeah.
Mara nyingi watu wakikuona wanauliza Chidi ameacha kutumia au bado anatumia? Hilo ndio swali kubwa.
Yeah. Yeah.
So mimi nataka nisikie jibu kutoka kwako, nisikie na jibu kutoka kwa Sabrina pia, niambie je, Chid Benz ameacha rasmi kutumia madawa ya kulevya na ndio maana watu wote wanamuona yuko safi na nini, au bado? Au yupo kwenye process ya kurecover?
Unajua hata kama ningekuwa natumia bado nisingeweza kusema kama natumia bado, kutokana na heshima ya watu wanaotusikiliza, heshima ya hiki kipindi na heshima ya utashi tu wa kibinadamu wa kawaida.
Yes.
Nisingeweza kusema bwana anaendelea kuvuta, navuta sasa hivi mara 5 kwa siku, hapo mchana ndo navuta sana, ila usiku kama 7 hivi, lakini asubuhi unajua huwezi kuwa kama hivyo, watu watakuwa na damu, umeelewa? Ila nipo katika usawa, yani nipo katika usawa kiasi kwamba nikiitwa kama hivi, kama jana dada zangu wamenipigia, maniambia bwana Chidi sasa hivi uko sawa, kwa hiyo tunahitaji uje na mtu ambaye ameweza kusababisha usawa wako. Ingawa tulikuwa tunataka mama, lakini point ulizotuambia kidogo tumeona zina make sense kwamba mama yuko always pale, lakini yupo mtu ambaye sasa hivi pia akachangia kukukataza kataza, yani labda nilikuwa nazo ananiibia, anazificha, anazitupa, anafanya nini, yani yuko kweli kajitahidi kusema ule kweli.
Ndio. Kukusaidia.
Sikuangalia, namwambiaga siku zote sana, sijai kumwangalia kama uzuri, sijai kumwangalia shape, sijai kumwangalia kama hivi mrefu sana, no. Niliangalia yeye kuja, alafu katika kuja kwake ameona mimi nitaenda sawa na huyu jamaa. Si umenielewa? Na kweli baada ya kuwa na yeye naanza kujiforce, mimi ni mkubwa kuliko Sabrina, lakini naanza kujiforce kusikiliza matakwa ya Sabrina, kwa maana akisema kaa chini na kaa, acha na acha.
Au sio?
Kwa hiyo nimejikuta mbona nimeshakuwa mbishi sana kwa wabishi wenzangu, lakini bado sijaweza kubisha kiubisha ile kubishia.
Ndio mama la mama.
Alafu sasa mbona sasa hivi nimejifanyisha ubishi, alafu ubishi wenyewe umefanyishika, yani umefanyishika kweli. Nimeingia hii na line hiyo hiyo nimeteleza nayo.
Kwa hiyo tuseme upo kwenye process ya kurecover, upo sawa, upo njiani kuwa sawa zaidi.
Ya nipo kwenye ya kabisa, kwa siwezi kusema hapa na uongo, siwezi kusema kama navuta bado ama nimeacha, naliweka hili kitu pembeni, ila vile watu sasa hivi wanavyozungumza kwamba ya Chidi nao yuko kwenye uzuri. Chidi anazungumza kidogo sasa hivi unamuona yuko kwenye utulivu. Chidi anatufurahisha anavyovifanya. Kitu sina cha kuposti, siposti. Mimi Instagram yangu hiyo Chidi Benz Robot, ina vitu sijui 3 4 na still ni picha za nyuma nyuma. Kwa hiyo nilipanga kwamba wacha watu waingie. Cha maajabu watu wanakuwa wanaingia bwana.
Wanakufollow.
Watu wanavyoingia mimi nitaanza kuwaonesha kwamba sasa taratibu ninavyovituma ndo wao wenyewe wanaona. Kwa hiyo nashukuru tunaposogea.
Ambayo siwezi kuiweka 100% kusema kamaliza, sababu yale mambo wanasema yana ushawishi, yana hisia, yana vitu vingi vingi ambavyo sisi ambao hatujawahi kutumia hatuwezi kujua hisia zake.
Hatuwezi kujua. Yeah.
Na huyu pia ni binadamu ambaye kashapita huko. Kwa hiyo anakutana bado na watu ambao wanazunguka nao, wanajuana nao katika njia tofauti. Na mimi mtoto wa kike, mtoto wa kiume, siwezi kuwa mstari kama anavyokuambia naficha naiba. Siwezi kuwa hivi naye kila muda. Kwa hiyo siwezi kujua katika hiyo 100% yangu anapotoka huwa anaitumiaje.
Anaitumiaje? Sabrina, wewe unafanya shughuli gani?
Mimi nilikuwa nashughulika na mambo ya fashion model. Yeah.
Lakini kwa sasa?
Kwa sasa
Shughulika na Chidi sasa hivi.
Una
hivi mimi ni mwalimu wa mamodel na uwezo wa kufundisha.
mwalimu
Nimestop, naweza nikasema kufanya fashion.
kwa sababu ya kuconcentrate na Chidi.
Sio kwa sababu hiyo, nimeamua tu mwenyewe.
Haya, maneno ya mwisho. Chidi Benz sasa hivi unaitwa Chidi Benz Robot.
Robot. Wewe unaonekana umeipenda sana robot eh?
Kwa sababu nawaza kwa nini robot.
Mimi nilikuwa naitwa Chidi Benz Chuma Robot.
Basi sawa, asanteni sana kwa kuja. Asanteni kwa kuwa kwenye story namba 6 na namba 5 ya kwetu leo.
Na pia nafanya mpango, nataka kuachia ngoma. Bado sina uhakika kwamba nitoe ngoma inayozungumzia mapenzi ama nitoe jiwe tu katikati hapo. Sina tena stories za kwanza kulalamika, oi kilikenda kilikwenda ilikuwa sitaki tena ilikuwa. Sasa hivi ni mbele.
Hapo kweli naamini Chidi amebadilika sasa, amekuwa kwamba hautaki tena alijifanya nini tena.
Yeah. Sitaki.
Sasa hivi ni mapenzi ama
Kama kuna msanii yoyote anayehisi kama kuna utofauti na mimi, kiukweli mimi kwanza sinaga utofauti na mtu, lakini kama kuna yeyote anayehisi, kabla mimi sijamwambia, yeye mwenyewe anaweza akanipigia simu. Na mimi namba yangu naitoaga, nasema tu yoyote anaweza kuniambia chochote, anambie, aseme, aseme. Washikaji wanayo, unaweza kuniambia bana Chidi bana tuwa hivi na hivi, Chidi tuwa kufanya hiki na hiki. Kwa hiyo naomba, haina ulazima wa kuweka sana vinyongo, kwa maana hatujui tunaondoka lini. Mkurugenzi, bosi katoka, unajua. Na bosi tulikuwa naye juzi tu, umeelewa? Kwa hiyo maana kama ulikuwa umeweka kinyongo na bosi, maana yake baada ya kutoka, na maana uendi msibani, na maana muombe dua anakuelekea, na maana utamuombea tu. Kwa hiyo shout out kwa watu wote, Prof J, F A, L Y, Dully Sykes, Juma Nature juzi nilikuwa nafanya ngoma, Star T, Ray C, Busho Kize, Baisa nani, watu wote, the all artists in Tanzania, love and respect kwa wao.
Na wala huna ugomvi na mtu yoyote, so wakuwie radhi kama kuna ugomvi.
Na. Shout out kwa Big June, shout out kwa Neo Mitego, shout out kwa Mua City, shout out kwa Malo, wherever aliko, shout out kwa kila msanii anayejua yeye ni msanii anasikiliza Amplifaya, jua kwamba Chidi nawaambia ndugu zangu, wanangu, tutoe tu mawe, tupige tu mawe, tupige tu mashuti. Sasa hivi kuko kweupe kabisa. Tupige tu mashuti popote ulipo.
Mashuti.
Kwa hiyo tuombeane dua, tuombeane heri, tuchekiane, tujenge.
Inshallah, mimi naomba nimalize na muda, au sio?
Naam, naam.
Inafaa.
Inafaa kabisa.
Asante kwa kusikiliza Amplifaya. Thank you guys so much. Malkia wa nguvu ni Sabrina siku ya leo wa Chidi Benz.
Safi, safi mama.
Really?